Kundi A ndilo lenye ushindani mkubwa. Tunisia wakiwa kileleni wanahitaji alama moja tu ili wafuzu. Sasa misukosuko itakuwa kati ya Comoros na Gambia pamoja na Madagascar watakaotoana roho katika nafasi ya pili. Tunisia itachuana dhidi ya Ushelisheli, nao Madagascar watapambana na Gambia. Mambo ni shwari katika kundi la B. Hao wenyeji Morocco washafuzu, nao Gabon wanahitaji alama tatu kuungana nao. Bingwa mara saba wa dimba la AFCON yani Misri washafuzu katika kundi la C. Wameshinda mechi zote na kuzoa jumla alama 12. Botswana wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 6. Watahitaji ushindi wa kufa kupona katika mechi yao ya mwisho dhidi ya Mauritania ili wafuzu. Sasa Super Eagles ya Nigeria wanahitaji alama moja tu kufuzu katika kundi lao la D. Walipewa alama 3 za bwerere kutoka kwa Libya walioshindwa kucheza mechi yao ya mwisho kufuatia zile changamoto za usafiri. Sasa kwenye nafasi ya pili, Benin ama Rwanda, mmoja wao ataungana nao iwapo atashinda mechi zake za lala salama. Rwanda watapapurana dhidi ya Libya, nao Benin wataomba kipusa bahati dhidi ya Super Eagles. Sasa Black Stars wa Ghana ndiyo timu kubwa ambayo huenda ikakosa kufuzu katika dimba hili. Hii ni baada ya kile kichapo cha 2-0 dhidi ya Sudan kiliwaburuza hadi nafasi ya tatu katika kundi la F wakiwa na alama 2 pekee. Mabingwa hawa mara 4 wa dimba la AFCON watahitaji kushinda mechi zao mbili zilizosalia. Ya kwanza dhidi ya Angola siku ya Ijumaa na ya pili dhidi ya Niger tarehe 18 mwezi huu. Mara mwisho kwa mabingwa hawa mara 4 wa AFCON kufeli kufuzu ilikuwa mwaka 2004. Sasa Taifa Stars wa Tanzania nao wana fursa ya kufuzu katika dimba hili. Wako katika nafasi ya tatu kwenye kundi H wakiwa na alama 4. Baada ya kushinda mechi moja, wakaandikisha sare mechi moja na wakapoteza mechi moja. Tanzania itapapurana dhidi ya Ethiopia siku ya Jumamosi na hii mechi ya mwisho itavurugana dhidi ya Guinea. Katika kundi J, Harambee Stars wa Kenya wana kazi ngumu. Wanajikokota katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 pekee. Wanahitaji yani kwa udi na uvumba kushinda mechi zilizosalia ili kupata nafasi ya pili katika kundi hilo. Ili wafuzu, ni sharti washinde mechi yao dhidi ya Zimbabwe Ijumaa na pia wairindime Namibia katika mechi ya mwisho. Ugandan Cranes nao wanahitaji alama moja tu kufuzu katika kundi la K. Wanapepea uongozini katika kundi hilo wakiwa na alama 10. Hii ni baada ya kushinda mechi tatu, kuandikisha sare moja. Sasa Cranes watakipiga dhidi ya Afrika Kusini Ijumaa kabla ya kuelekea Kongo katika mechi yao ya mwisho. Wakifuzu watakuwa wanarejea AFCON tangu mwaka 2019 waliposhiriki mara ya mwisho. Jamhuri ya Kati ya Afrika ndio timu pekee ambayo haijawahi kushiriki katika michuano hiyo, lakini wapo kwenye kile kinyang'anyiro cha kufuzu.